Kwa hivyo ni ukweli walikunyima degree?
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Josh! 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 Josh!
Mom.
Unafanya nini kwa shamba? Unataka kujikata tena? Na mguu haijapona vizuri.
Mom, mguu imepona. Si unaona hata nimeifunga vizuri.
Josh, unajua tu vizuri kidonda haipendangi uchafu. Hebu toka kwa shamba.
Unafikiria nani atalimia dadi shamba na hayuko? Mom, story ya dadi kutokuja home inakustress.
Josh, nilikuambia sitaki kuongea kuhusu mambo na babako. Hebu toka kwa shamba.
Lakini
Shura murimi kuzie. Mbobeta. Pita.
Karibu chai.
Asante. Nilikuwa nataka unisaidie kitu moja.
Anything for you, my dear.
Unajua sijui nani aliweka mtoto wangu mimba.
Hmm?
Unajua sijui nani ameweka mtoto wangu mimba. Na kama sio vile umenikanya kusema, niko sure ako kwa boyfriend. So mi ningependa unisaidie tuchunguze huyo boyfriend wake ni nani. Najua ni lazima ako kwa hii kijiji. In fact, hata anaweza kuwa tu kwa hii kanisa yetu.
Okay. Hebu tutajaribu kujua.
Nikipata huyo kijana, nitamsiaga hiyo nyama yake niende niipatie umbwa.
Okay. Nilikuwa nataka nikimbie kwa ofisi. Hiyo mambo nitachunguza, nitakwambia.
Ni sawa, tunaweza toka pamoja maanake hata mimi niko na shughuli kidogo.
Kuna nini? Kuna tu vitu tuwili nataka kumalizia hapa, alafu ndio niende. Wewe endanga, wewe endanga.
Ni sawa basi. Asante.
Mom, ni kaa ni mimi nimedisappoint dad ndo maana hataki kurudi home. Ni kaa hataki kuniona.
Haki usiseme hivyo.
Sasa nisemeaje mom? Si uliniambia dad ameacha ulevi. Kwani amerudia pombe after nimerudi?
Babako alipenda pombe kuliko familia yake. Makosa si yako, ni yake.
Mom, labda ameanguka kwa kichaka mahali. Si twende tumtafute.
Akitaka kuanguka, wacha aanguke. Akitaka kurudi nyumbani, atarudi akitaka. Sawa?
Mom, kwani ume give up on dad? Siku hizi hata umuombei.
Josh, usisahau kuosha kila siku kidonda yako na maji ya chumvi. Na nisikupate kwa shamba tena.
Kama mama ame give up on dad, sasa mimi ni nani?
Na kwani certificate zangu ziko wapi?
Umeshughulikia hiyo mambo?
Ndio ninashughulika.
Na sasa nini inafanya ichukue hiyo muda yote? Hiyo mpango yetu itafanya kazi ukidelay kweli?
Wewe si unajua hiyo shule si yangu. Wanahitaji makaratasi mingi sana kutoka kwangu. Ndizo hizi ninatafuta.
Nimeona Elijah.
Amerudi kwake?
No, hawezi rudi kwake. It's not man enough.
Na sasa umemuona wapi?
Akirandaranda tu humu.
Hey. Na sasa ile mpango yetu itafanyika kama ako mbali na familia yake?
Usijali. Hata akipotea nje akae muda gani, atarudi na itafanya kazi. It will work. Usijali.
Okay.
Sasa si uniletee kikombe cha uji tafadhali.
Sasa ni uji nitatengeneza ama ni makaratasi nitashughulika kutafuta?
Ah, mama, si unajua tu hii mambo. Tumbo inaimba nyimbo tofauti tofauti.
Mungu Baba, nakuja mbele yako. Najua mimi ni mtenda dhambi. Nifunikie siri zangu zote Baba. Najua umenisamea dhambi zangu na ukaniokoa. Na sasa mimi ni mhubiri. Nahubiri neno lako Baba. Nisamee dhambi zangu ili niweze kuwa mweupe mbele ya macho zako. Naomba. Amen.
Nilikuwa nataka kusaidia Zawadi. Sasa ameniambia niachane na stori ya familia yake. Ni sawa tu.
Gundu wakitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini nitagundua wakitaa, Wengine watasema niko na kichaa.
Josh, mawazo itakuua. Unafikiria nini?
Ni chief. Aliniambia nimngoje, mi nikatoroka.
Ati?
Mom, nilijaribu lakini nilishindwa.
Josh baba, najua ni ngumu. Hata mi huwa siwezi kumsalimia.
Mom, Josh,
Cindy, usharudi?
msijaribu kunidanganya. Nini mbaya?
Ni daddy. Daddy hajakuwa akikuja home.
Na tuko worried sana.
Hata mi hukuwa worried. Mbona hukujangi home? Nimekutengenezea kitu kwa njia. Guess. Guess.
Wow.
Nimekutengenezea crown. Sasa unakaa kama graduate.
Graduate. Mi bado niko mbali kama.
Lakini si umemaliza shule. Utapata job kubwa. Lete pesa.
Ni sawa.
Cindy, enda utoe uniform.
Sawa.
Najua ni shetani ananichezea. Mimi nimeokoka na dhambi zangu zimesamehewa.
Halo? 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 Ulitafuta makaratasi yote ukapata?
Sio zote, hizo zingine nitatafuta kesho.
Kesho? Muda ndio hakuna. Unajua sasa wewe ndio unachelewesha hii shughuli kuendelea.
Andrew, unajua mimi kutoka unioe sikuwa ifikiria nitakuja kutafuta kazi. Kwa hivyo sikuwa nimejitayarisha.
Na ulikuwa unafanya nini tangu asubuhi? Eh? Si ungekuwa umetafuta umepata?
Yaani hiyo chakula ulikula ilikuwa itengenezwa na nani? Hizo vyombo zimeoshwa zingeoshwa na nani? Hii nyumba kuosha ni nani angeosha?
Okay. Ni sawa. Mimi naenda kulala. Ukitaka kuharibu mpango, haribu.
Mi sitaki kuharibu, nataka tu muda kidogo.
The Directorate of Criminal Investigations now confirm that crash involved a public service bus whose driver has been questioned and released on a cash bond as homicide detectives and forensic experts pieced together a detailed trail of his movements that include where he had been earlier that night ahead of
Kama nini mbaya?
Hakuna.
forwarding the file to the Director of Public Prosecutions, Brent Chumo. The Directorate of Criminal Investigations has confirmed it is probing the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo, who succumbed to injuries sustained in a road traffic accident
Niambie tu. Sasa hutakangi kudanganywa.
Sahi sina rafiki, wacha tu.
on the night of December 13th at Karai along the Nakuru-Nairobi highway.
University. Eh? University. Chekechea.
Huyo si ni dad?
Nursery school.
Hizi ni nini anasema?
Eh? Pesa itoka wapi? Mimi ni baba wa bure. Ni baba wa bure. Na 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 na. Ati naishi wa pawa. Ukijua Joshi yako nyumbani. Naishi wa pawa. Penzi lako mizani ni nzito. Useless. Josh, walijitolea kukuchangia, lakini hiyo pesa ilikunywa maji yote, ilipotea bure.
Pesa ilienda wapi daddy?
Eh?
Cindy, inafaa uwe umelala. Hebu enda.
Hapana, daddy ndo anasema ukweli.
Mimi ndio msema kweli hapa.
Elijah, ni nini mbaya sasa? Mbona unatoka kule kama umelewa unakuja kuropoka maneno kama ya mbele ya watoto?
We, Matilda, kila mtu hapa ananiongelesha vile anataka. Mimi ndio kichwa ya hii familia. We, nipatie heshima. Soma Biblia vizuri. Proverbs 5:23. Man is the head of the family. Haunipatie heshima.
Dad, acha nikusaidie kuingia kwa nyumba.
Mimi naishiwa na power. Usikia? Ati under pressure.
Cindy,
Kwa hivyo ni ukweli walikunyima degree?
kwani hujaenda shule?
Sitaki.
Hatutaki.
Ni jokes. Kwani umesahau leo ni Saturday?
Kama kuja ukae hapa. Kama acha nikwambie. Saa zingine vitu happen vile huku umepangia. Acha niseme maisha ilinigeuka tu.
Lakini utapata degree.
Mama ameamka?
Yep.
Niko kwangu kweli hapa?
Cindy! Cinderella! Matilda!
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote